Welcome to yet another episode of Kilimo Diaries here on TV47. My name is Sheila Chelangat.
And I'm MC Jaffe, na siku ya leo tuko katika shamba la Muchiri, hapa ni Githunguri, Kiambu County.
We are ready to learn all about milk production.
Sheila, did you know that cows are not the only animals that produces milk?
Which other animals?
Tuko na camels, tuko na donkeys, name them.
But today we are focusing on cows and we are ready to meet our model farmer to learn about what are some of the factors that contribute to milk yield.
Uko tayari kuproduce?
I am very ready. How about you?
Let's do this.
Let's do this.
Hello, hello. Anybody home? What's up, bro?
What's up, what's up? Yes. Oza, oza.
Nguvu ni mingi bro, ni maziwa au?
Ni maziwa bana.
Nasikia uzito bro.
Yes.
Yes.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Naona you have the milking bucket. Is it time for milking already?
It's time for milking, even we are late.
Oh, tumechelewa eh?
Mumechelewa kabisa.
Lakini we are here.
Lakini mumefika.
Tushafika.
Karibuni sana.
Asante sana bro.
Asante sana.
Asante.
For someone who is watching, Jesse, how long have you been involved in dairy farming?
I have been dairy farming for 7 years now. Yeah.
What motivated you to start dairy farming?
Okay, kitambo sana nikiwa high school nilikuwa na hiyo mambo ya agriculture, si unajua. So we visited the Egerton University. Mimi nikaona ng'ombe zikanifurahisha. So when I came back, mimi niambia my father I want to start dairy farming.
Na ukapenda.
So back then nilianza hapo dairy farming na ng'ombe za baba yangu.
Wow.
Ah.
What type of breed do you have inside there now? How many are they in number?
Right now I have 25 cows, Friesian breed. Yeah, but we have done crossbreed of Friesian and Fleckvieh. Yeah.
Okay. And of those 25, how many are being milked at the moment?
At the moment we are doing 18 cows. Yeah.
Okay.
Labda utuambie the quantity of milk ambayo you get per day.
Normally we milk 600 liters, but because kuna wengine wako na mimba saa hii, we are doing 450 liters per day.
I hope tutapata some maziwa.
Looks like kuna take away.
Maziwa iko. Maziwa ni kwa wingi.
All right, si twende basi kwa shamba tuone.
We have Jelly, we have Joy, we have Mele, we have Mayflower, Mascuman.
Ona Mele, Naomi.
Yes.
All right, Muchiri, we have gone through the farm and we must say we like it.
Oh yeah, kwanza nimependa kuna majina, nimeona Sheila, nimeona Queen, nimeona Naomi, nimevuta.
Have you seen Sheila for real? Have you seen Sheila?
Yes, I have.
All right, Muchiri.
Yes.
Let's begin with now, the whole topic of milk production. Just repeat to us, how many times are these cows milked and at what times do you milk them?
Tunakamua mara tatu kuanzia asubuhi, tunaanza around 4 a.m., then tunakamua hadi 6, then tunakamua saa 8, then back 6 in the evening.
Na ukiweza chelewesha kidogo tu hivi, ita affect milk production?
Ita affect juu ng'ombe imezoea, kama ni saa 10 asubuhi imezoea kukamuliwa saa 10. Na hizo ng'ombe utapata zimeanza kuamuka, zimeanza maybe kupiga sauti. So tukichelewa tutakuwa tunaikosea.
Sasa Muchiri, unatumia methods gani ku milk ng'ombe?
Tunatumia manual. Tumekuwa tukitumia machine previous, but vyenye tuliona vyenye machine huwa ina affect, tukaanza kutumia manual. So kama stima imepotea na tulikuwa tunakamua na machine, tukienda kukamua na mkono, ng'ombe zinakataa juu zimezoea hiyo speed ya machine.
Okay.
So sisi tukienda kukamua unapata inaficha hiyo maziwa. Tena juu ya mastitis, machine ikikamua huwa inabakisha maziwa.
Okay.
So sisi tukienda kukamua tena na mkono pale na ilikuwa machine pale ndani inafungia hiyo maziwa. So ng'ombe ita end up kugonjeka hiyo mastitis.
Ya, ndio maana tuka prefer kutumia manual.
Okay. And labda speed ya mtu mmoja kukamua ng'ombe mmoja, it takes how long hivi?
Just 5 minutes to milk 30 liters.
Labda sasa kwa sababu tushafika kwa milking, what are some of the steps do you take in your farm to ensure kwamba hygiene is maintained during the milking process?
Okay, kwanza tukiamka asubuhi, kwanza tunakuja tunafagia. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Juu tunaamka 3 p.m., 3 am, tunakuja tunafagia, then from there tunakuja kukamua. Tukianza kukamua lazima tukue na maji moto. Lazima tukue na mafuta yenye iko na dawa. Then after kumaliza kukamua, kuosha hiyo kiwele yake, tumemaliza kukamua, lazima tuoshe tena na tuipake mafuta.
So that's the process you'll repeat for all the cows.
Hiyo ndio process ya kwanza.
Umesha kama umehakikisha kwamba hygiene, maziwa is uncontaminated, how do you store?
Tunakamua tukipeleka kwa dairy, mahali huwa tunapeleka. So immediately tukikamua tunaweka kwa container zenye tunapeleka nazo, inaenda. So hakuna kukaa na maziwa kwa farm. Immediately tukikamua inapelekwa. Kama ni asubuhi tunapeleka saa 7, then even jioni.
And in terms sasa of the milk quality, how do you test that on your farm? Ujue kwamba huyu ng'ombe leo hajanipatia milk ambayo ni ile quality ambayo inahitajika.
Okay, tunakuanga na ile data tunakuwa nayo ya kujua huyu ng'ombe akizaa ameanza this production. Kama amepeak na 30 liters, akirudi chini 28, huyo ng'ombe tunajua hayuko sawa. So hafai kurudi chini. Actually anafaa kuwa anaongezea. So the time hata mkulima mwingine akipata ng'ombe yake imeanza kuteremsha maziwa, huyo ng'ombe ameanza kuwa na shida. And the moment umeona ng'ombe amekuwa na hiyo shida, kwanza utaangalia ni mastitis kwanza. Hiyo ndio utaangalia. Juu huwezi lala leo, the following day unapata ng'ombe ako na shida. Then kitu ingine huwa ina affect ni pneumonia. Pneumonia inakuja na mahali ng'ombe huwa inalala. Mostly unapata kuna watu wengine wanatumia hizi carpet. Sisi tunatumia sawdust. Juu unapata carpet iko na hiyo unyevunyevu. Kama ni kuosha, tumeosha hiyo asubuhi bado haijakauka vizuri na ng'ombe ameenda amelala. So unaona anavuta hiyo moisture na ndio inaiharibu.
Umesema una prefer sawdust. So how long do you change the sawdust yenye ng'ombe amelalia?
Every week
Nimesikia ukimention mambo na mastitis. Sasa kama ng'ombe ako na hiyo shida, what do you do as a farmer?
tuko na mashine ya kutest mastitis every morning. Lazima tutest na jioni. So kuna venye tutaona iko na hiyo ng'ombe iko na shida ya mastitis. Hiyo inakuanga like normal, ng'ombe anaweza kuwa nayo. Lakini tuko na daktari available mwenye tukiidentify ng'ombe ako na mastitis tunamweka kando na hiyo maziwa tunaiweka kando, hatuwezi peleka kwa dairy.
Kwa dairy.
Tunaiweka kando, then daktari anakuja anaitibu.
Naitibu.
Wacha tuende pale kwa milk yield sasa, Bwana Muchiri. Tuseme kila ng'ombe anakupatia lita ngapi per day? Kila ng'ombe.
Average tuko na 30 sasa kuendelea juu. So hakuna mwenye ako chini ya 30. Kama ako chini ya 30, maybe akuwe ako na mimba.
So kila
Ama ako isolation, maybe ako na kashida fulani, lakini ng'ombe wetu wanakuanga 30 liters and above.
Na what kind of breed do you feel inakupatia more milk in the average?
So far nimekuwa nimedeal na Guernsey, nimedeal na Ayrshire, but hizo sahi ukiangalia kwa famu hakuna sahi. Juu hizo milk yake ilikuwa like 25, inakuwa 20, na huyo ng'ombe anakula the same na mwenye nita feed, I mean like Friesian, mwenye nita feed the same quantity na anipatie maziwa mingi. So tunapata sahi tunatumia Friesian na Holstein. Then kuna breed ingine najaribu kuintroduce kwa farm inaitwa Fleckvieh. Fleckvieh, okay, normally wanakuanga wana take long kuzaa, kukuzalia kwa farm. So wao watazaza hadi 10 times, lakini hawa lose ile nini, ile body stature. So utapata huyo ng'ombe ako sawa na amezaa mara 10, unaona. So hao ndio tunajaribu kuintroduce na maziwa yake ni mingi. Then ukiwa na huyo ng'ombe kama amekuchocha kukamua, unaweza muuza nyama, bado body score yake ni kubwa.
And I know for milk yield yenye ni best, inahitajika kwamba hao ng'ombe wanakunywa maji enough. Is there a correlation between water intake na the milk that will be produced on the farm?
Yes. Haya, ukiangalia kwa farm utapata kuna hay, kuna boma Rhodes na kuna sasa hizi commercial feeds. Hizo ndizo, hiyo ni dry matter, ndio maana tunazipatia ili tuweze hiyo ng'ombe iweze kukunywa maji. Mimi ni boma Rhodes na hay, hiyo ndio inasaidia. Hiyo ni dry matter yenye itasaidia ng'ombe kukunywa maji.
Na labda maji ikichukua low quantity ya maji, does it affect milk production?
Yes, ita affect. Juu hata maziwa ikitengenezwa lazima ikuwe imekunywa maji vizuri.
Na umemention dry matter na wet matter, ulisema kuna feeds zenye ni wet hapa. So what is the significance of that?
Okay, unapata tuna mix zote pamoja, like kuna Napier. Napier lazima hata tuidry, hatuwezi ipatia direct from the farm. So lazima tunaidry. So kuna ingine inaitwa pineapple leaves, hizo tunaipatia. Hiyo inajaribu kuongeza, unajua, energy.
Oh, ni hiyo yenye inaleta hii harufu nzuri yenye tunasikia.
Kuna hata wewe ukikunywa sukari ama mtu akianguka akunywa ka glucose unapata momentum tena.
Inakaa mint, mint, mint namna hii.
So hiyo ni kama inaiongeza hiyo momentum. Juu huyo ng'ombe tunakamua na maybe kuna mwingine ako na mbegu. So at some point utapata huyo ng'ombe amebeba hiyo mbegu na tunataka kumkamua. Juu lazima afike 6 months, 7 tumfungie hapo.
Okay.
Labda Muchiri, during dry season na rainy season, does it affect milk production?
Especially hapa kwetu Kiambu, juu hatuna ile shamba kubwa ya kupanda majani, so unapata like either sisi tunatomboka kwa mfuko tunaenda kununua, so unaona the more tunaingia kwa mfuko, the more tunapata profit kidogo. Juu per cow every day anafaa kukula 800, atumie 800. So the moment 800 shillings per cow.
800 what shillings per cow per day?
So the moment maybe tumekosa majani within, tunaendea mbali, inakuwa costly kidogo.
And I'm looking at, umesema one average one cow inakupea 30 liters and you've said lazima ukeep records. So kwa hii shamba una ensure ume keep records. How do you keep your records?
Okay, kama tuko na wafanyikazi venye umeona tuko na wafanyikazi sita, kila mtu ako na ng'ombe zake. So huyo akikamua anaenda ana record. The following day ana record. Kila mtu ana record. Huyo ng'ombe akipata mimba ata record hiyo ng'ombe iko na mimba na imepata from this date. So tutakuwa tunaihesabia. So hata tukiona ime drop tutajua ni inaaffectiwa na mimba.
All right, asante sana Muchiri. That was so much insight for our first part. Do not go too far. We will be back after this short commercial break with so much more on milk production.
Welcome back. This is Kilimo Diaries on TV47 na siku ile tuko hapa katika shamba la Muchiri. Hapa ni Githunguri, Kiambu County.
And if you're just joining us, we are focusing on milk production. Muchiri, kabla tuende break, tume look over the milking process. But now I want to ask you about the comfort of the cow during the milking process. How do you encourage milk letdown before uamue kukamua ng'ombe?
Okay, first ng'ombe tukisema tunaenda kumkamua, lazima hata mahali anaenda kukamuliwa kuwe tumeosha vizuri na kuwe na chakula. Ng'ombe akienda kukamuliwa lazima kuwe na chakula. Either atakula ama lakini venye atakuwa anajihisi yeye mwenyewe. So the moment tumempeleka kwa mahali tunakamulia, lazima tuwe tumeweka hiyo chakula na iko na chumvi. Then sasa kama ni kuosha, lazima we take that process slowly.
Can you say kwamba ng'ombe akikuwa more relaxed anapandisha maziwa kidogo?
Wakati mwingine tunaziwekea ni ngoma hapa.
Ah, wanapiga ngoma?
Wanapigiwa tu ngoma hapa polepole tu. Mostly rumba.
So hawa wako wanapenda rumba.
Oh, wanapenda rumba.
Wanapenda rumba sana. So lunch time tunawekea tu hiyo rumba.
Ehe.
And at what point do you realize huyu ng'ombe ako under stress, so I must take care of her well?
Okay, tuko na isolation na kuna ng'ombe wengi utapata maybe tumeweka isolation na ni ng'ombe tume identify maybe kuna mahali ameenda akakuwa na shida. So lazima tumweke isolation.
So huyo mwenye ako isolation atakamuliwa?
Atakamuliwa bado.
And I noticed that tulipokuwa tukiwakama hawa ng'ombe, you did not tie their legs. Is that also part of giving them comfort?
Yes. So kama ni wengine wangekuwa narusha tu mateke hapa, lakini wetu juu tumezoea kuwapeleka tu polepole, na sasa ile kukosa kutumia ile mashine. Unajua mashine inaendanga tu mbio mbio. So kuna wakati itakuwa maybe imekwama huko na hatujui juu hatuna technician hapa.
Sasa umefanya hii kazi yote bro, umefika almost 90%. It's time for you now to convert your energy into money. Where do you sell your milk?
Milk tuko na society yenye huwa inatununulia maziwa hapa Githunguri. Tumesaidika sana na hiyo, tunashukuru watu wa Githunguri wenye walikuja na hiyo idea juu tumeipata tu hapa, ndio wanakuja wanakujia maziwa hapa. Yes.
And perhaps una sell lita moja at how much?
Right now we are doing 48 per liter. Market ndio ina decide depending na demand yenye maybe maziwa inaenda huko nje. But kuna watu wengine wanakujia hapa, so wao tunauzia na 50.
And then now kuna consumer preferences. Does it affect probably, unajua kuna mtu anasema kwamba badala ninunue kwa hii farm, acha niende ninunue kwa ile farm. How do you tackle that?
Tunaenda na kuletea maziwa. So kama unataka watu wakuje wanunue hapa, lazima ukuwe na that quality. Juu unajua sasa hata kuna huyo mtu wa kupeleka maybe ama kuna gari itapeleka.
So lazima hata ukuwe na maziwa mingi yenye unapeleka huko. So the time tunauzia maybe mtu mwingine locally, lazima tuconsider quality yenye tunapelekea huko na yenye tutauzia hawa watu wa locally.
Are there any other challenges that you face in terms of sales of this milk?
Challenges ziko, maziwa maybe inanunuliwa 40 shillings na per cow una feed na 800 shillings. So unaona that margin ni kuna gap kubwa sana. So hiyo ndio challenge mostly tunapatanga.
It is in terms of the production cost. Umesema production cost per cow is 800 shillings. Labda u break it down for the viewer and whoever is learning, what hiyo 800 ina entail nini na nini na nini na nini?
So mostly tunaanzia hadi mfanyikazi. Tumeanzia kwa mfanyikazi mwenye anashughulikia hiyo ng'ombe, tumekuja kwa fodder yenye tunapea hiyo ng'ombe na tunakuja kwa concentrate zenye tunapea hiyo ng'ombe. Yes.
Okay, so that is it.
Na veterinary mwenye amekuwa ameshughulikia hiyo ng'ombe.
Okay.
I think now tunafaa kushuka pale sasa, tumekama, tumefika, tumekama mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Now take us through that process. What happens after that?
So ng'ombe ikizaa ama tuseme iko heifer, juu mostly zangu si hazijazaa sana. So zenye zina peak na 30 hizo ni heifers. After imezaa mara ya pili inafika 40 plus. So unapatanga ng'ombe tumempatia mbegu akiwa na 12 months. Sasa huyo ni in-calf. Tunampatia 9 months. Anatuletea mtoto. After that tutamkamua 4 months. After 4 months tunampatia mbegu. So the time tumempatia mbegu tutamkamua 6 months. After 6 months tunamuacha sasa. So after 3 months then tunapata mtoto.
What determines that? Is it mpaka unasema sasa it's time to incalf ni kwa sababu unaona kwamba milk production imeshuka ama what happens?
The time tuna, okay, huwa tuna record hiyo. Tunasema huyu ng'ombe tunamkamua 4 months. After 4 months lazima huyo ng'ombe ataleta hiyo joto yake ya kutaka hiyo dume. So after there tunampatia hiyo dume. Tukimpatia then tunatarajia mtoto sasa.
Aha. And in terms of now preparing a cow before the drying off, is there any other steps that you take on the farm?
Lazima apate calcium, phosphorus, zinc na hizo zote tunazipata maybe kwa chumvi na kwa chakula yenye tunampatia hiyo ng'ombe.
Na for someone who is watching you na labda yeye mwenyewe anajisikia sasa nataka kuanza,
Kwamba mimi nimesisimka, nimechamuka, nimechemuka.
nataka kuingia kwa hii biashara ya dairy farming. Labda what is your advice for someone who is looking to better their milk production?
Okay, venye mimi naweza peana hiyo advice especially kwa young people wenye wanataka kuingia kwa farming. Sio ati ni kitu mbaya. So the moment hata ile time ya COVID nilipata watu wengi wanakujia ng'ombe hapa. Juu watu walikuwa wanakaa nyumbani hivyo, so badala ya kukaa idle nyumbani walikuwa wanafuga ng'ombe. So the advice yenye mimi naweza pea mkulima ako hapo na ama mtu anataka kuingia kwa ukulima, ng'ombe ziko na faida. Ng'ombe si kitu ati utaamka the following day upate sijui hiyo kama ni gari imeharibika ama anything. Kama ni mtu anataka kuanza ukulima anaweza anza na maybe heifer. Heifer ndio inakuanga the best kama ni starter. Unaanza na heifer then sasa anazalia kwako, unampeleka hizo pole pole tu unaendelea hivyo.
Bwana Muchiri, on the same breath, kuna mtu amechangamka nyumbani anatuwatch anasema kwamba ni mimi niko tayari. Wewe akitaka kununua ng'ombe kwako anaweza nunua kwako ama unasema mimi kazi yangu tu ni kuwa breed tu hapa nyumbani, siachilii?
Okay, mostly mi nakuanga mostly kwa kubreed ng'ombe, si kuuza sana. But right now juu tuko na ng'ombe wengi, tuko na ng'ombe wengi sana, especially heifers. Kama kuna mtu anaweza kuwa hapo anataka heifers ama anataka ya kukamua, saa hii tuko on sale. Kama kuna mtu anaweza kuja kuvisit our farm, anaweza kuja anytime. Yes.
Kwa hiyo advice yako umesema kwamba mtu anaweza anza na heifer hata mmoja. Labda kwa mwenye anakutazama, wewe ulianza na wangapi?
Mimi kwanza nilianza na ya kupewa na baba yangu.
Ya kupewa.
Hiyo ndio nilianza nayo. After that akaona bidii yangu, akanipatia ng'ombe mwingine mmoja. So nilianza na wawili.
So Bwana Muchiri, apart from vyakula ambavyo umetupatia pale dry na ile wet nyingine pale, are there any other supplements ambazo unawapatia ng'ombe kuhakikisha kwamba labda wanakupatia a better production?
Yes, lazima tukue na hizo commercial feeds. Tunatumianga dairy meal na tunatumianga maize germ. Hizo ni major, lazima ukuwe na hizo as a farmer. Then tunaziweka kwa mixer moja, tunazimix zote. Then per cow tunaipatia 6 kgs. Yes.
Aha. So hapa on the farm, what is the water intake and the feed intake per day? Alafu maji yako unatoa wapi?
Okay, maji yetu tuko na borehole, then tuna collect. Kuna ile ya mvua tuna collect, tuko na tanga hapa, kuna yenye tuna collect but tuko na borehole.
Yes, tunatumia ya borehole.
In terms of usage per day, ng'ombe hao wako wanatumia how much per day?
Pande tunatumianga around 600 liters, lakini kuosha nini na ng'ombe kukunywa. Yeah.
Sasa zile unataka kudetermine, bro, labda nikurudishe kidogo. Unataka kudetermine the kind of breed you want. Wewe unatumia system gani? Unatumia AI ama unaenda manual system?
Okay, kwa farm lazima ukuwe na zote mbili. Lazima ukuwe na AI, lazima ukuwe na manual. So okay, but AI inakuanga more better juu hii ingine ya manual inakuanga na before sasa ifanye hiyo process yote, kunaweza kuwa na infects hapo katikati. Lakini AI inakuanga imeenda direct, venye imetoka kwa daktari, venye anakuja kuipea inakuanga direct na inakuanga sawa. So mostly I can advise kwenda kwa AI. But sasa hii manual hii ingine ya kawaida ya kutumia ndume tunakuanga nayo kwa ng'ombe zenye huwa hazireact, hazina sign. Ng'ombe ametulia tu na amefikisha 4 months ya kupata mbegu, lakini hakuna any sign tunapata. Ama wafanyikazi wameshindwa ku identify mwenye ng'ombe mwenye anataka dume. So tunaendanga tunamweka mahali dume wako after 4 months. Tunamuhesabia 21 days after there na anapata mbegu.
Tumeona a very beautiful bull kwa hii shamba lako.
Yes.
Labda ni what breed is that?
That breed is called Fleckvieh. Yeah. Hiyo breed ndio tunajaribu kuintroduce kwa famu yetu. Hiyo kuipata na veterinary outside there ni ngumu sana.
Even on AI.
Yeah, ndio maana sasa tumeileta kwa farm. Tumekaa sana kupata hiyo mbegu. Tulikuwa tunaipatia tunapata fresh, tunaipatia tunapata fresh. Inakuanga 90% kuipata. Yeah.
But finally mkapata.
Finally tumeipata.
All right. Sasa in terms of now after milking, I've seen that ni kama mnapatia ng'ombe resting time. Why is that necessary? And after how long will they then come and start feeding again before the next milking session?
Okay, the time ng'ombe ametoka kukamuliwa wanakaa like 5 minutes wakiwa wamesimama. After 5 minutes then sasa wanaenda kurest. Atasimama hapo like 10 minutes, then after there anarest hapo tu hako. Hiyo like ametoka kukamuliwa amekaa 5 minutes, then ameingia mahali analala anakaa 10 minutes, inasaidianga vyenye matiti ilikuwa imefunguka inajifunga juu ya mastitis venye before aende alale. So akilala wana rest, after kurest like 1 hour tunawafungulia tena, wanakuja wanaanza kukula.
Wanaanza kukula and before now we start again milking them.
Exactly.
Aha.
And of course now amezungumzia maneno ya costing and everything. And Sheila, we're being joined by Enoch Mutai all the way from Kenya National Farmers Federation. Of course, he's going to expound much more on agrofinance. Karibu sana, my brother. Kwa faida ya mtu ambaye anatazama right now pale nyumbani, agrofinance ni nini?
Okay, perhaps Kenya National Farmers Federation train and capacity build farmers on agri-finance in terms of cost-benefit analysis. Training and capacity building is done in major aspects like bookkeeping, and the integrated food energy system is there also, where farmers are trained on alternative way of reducing the cost of production towards sustainability of their profits and also their savings. So this also helped the farmers to realize the importance of using the local and available resources to reduce on purchasing inputs to reduce on the production side. This also helped the farmers to undergo the way of de-risking them through Sauti ya Mkulima platform training, where they get to be checked on their turnover using the Sauti ya Mkulima platform, where it has been also subsidized by a bank, which is our partner. In this case, they reduced the loan from 15% to 12%, which also assists the farmers to get as affordable loans. This, in terms of agrofinance, farmers also get benefit of going through the system, whereby they get a lot of information about financial management and what they realize the profit eventually. So I think in many words, I can say agrofinance is very important for farmers who doesn't have financial literacy. They can join us and also get that knowledge on how they can sustain their farming. And also in this case, dairy farmers also learn on how to get a good, accurate record keeping, which assist them to get important access to credit. Yeah, thank you very much.
Elephant in the room. Hizi training zinafanyika wapi na ni lini?
Most of the trainings are done in our county levels because KENAFF is devolved and there are offices in across all the 47 counties. And then also we have the main office, which is at the Goto headquarters in Kikuyu, where we get the farmers coming together at annual general meetings, and also they come for maybe periodic trainings for value chains, like poultry and dairy in this case.
Okay.
All right, good stuff.
Okay. Good stuff.
All right, na tumependa pia kazi ambayo inaendelea katika shamba lako, Bwana Muchiri. Perhaps for someone who is watching and they might want to reach out to you for 1, 2, 3 calves, what can you tell, what are some of the platforms that they can reach you through?
We have our Facebook page, Modern Dairy Farming Githunguri, and we have our number 0703 957 870. 0703 957 870. Mtu anaweza tutembelea, we do training, anakuja anaona ng'ombe zetu tukikamua, tukiosha, everything. We do training, na saa hii tuko na that offer, mtu anakuja saa hii tuko na offer ya kumpatia ng'ombe. Juu ng'ombe ni wengi sana hapa kwetu.
Absolutely, offer iko. Jafe 1 2, fanya 1 2.
Of course, offer iko. 1, 2, nikasirike kidogo. Of course, we want to say thank you, asante sana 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 to our model farmer ambaye ametuhost hapa Githunguri Dairy Modern Farm. Na tunataka kushukuru sana, asante sana Bwana Muchiri. Tunataka kusema asante sana of course to Kenya National Farmers Federation kwa kuhakikisha kwamba pia ametupatia the technical support and of course the team ambao wamepiga shoot moja kali sana kuhakikisha kwamba Kilimo Diaries is up and running. Thanks so so much and thanks to the aspiring farmers ule ambaye ameketi pale nyumbani kuwatch this amazing program, tunasema asante sana.
Of course, this and more every other Sunday, and who knows, we could be coming to a farm next to you. My name is Sheila Chelangat.
And I'm MC Jaffe.
And of course, this is Kilimo Diaries, a show for the farmers, with the farmers.
By the farmers, with the farmers.